Kidogo na mimi nakupokea.
Kwanza nianze, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Wewe?
Yanga Afrika mama.
Mmekutana hapa mwananchi na mwana Msimbazi.
Yeah.
Ya.
Oya bana, mwananchi hapa. Wewe unasema nani?
Mimi niko Simba damu, mnyama.
Wewe uko Simba. Mnyama bana, ndugu yako hapa ipo kule Tunisia kimataifa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa Tanzania alisuluhu kwa bila kufungana. Vipi kule matumaini yako wewe kwa mtani wako kwamba atafanya vizuri?
Yaani bwana kiukweli bwana da ndugu zangu hawa natakiwa wananchi warudi nyumbani bwana. Wakienda kule alhamdulillah tuombe mazuri, ila mambo yatakuwa mabaya kwao. Bwana hawa walima miogo hawa wananchi. Wala miogo, wale walima miogo hawa.
Unaita nini? Oh, wananchi tena.
Wananchi hawa hamna kitu. Hamna kitu. Bwana watakiwa warudi nyumbani.
Kwa nini warudi nyumbani wakati wanawakilisha nchi kule shirikisho?
Hamna wanachokifanya kimataifa.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe si unaona ndugu yangu bwana, ndugu yangu anaelewa au unadanganya ndugu yangu mwananchi?
Unadanganya sana, ongee ukweli wewe.
Anadanganya kitu gani?
Kwa sababu mimi sijafungwa, nimedraw nyumbani mara mbili na wale Al Hilal na wa Club Africain, si ndio? Huku sijapata goli. Sisi tunakumaliza kazi kule kule.
Mnamalizaje kazi sasa?
Sisi hatupindui mkeka kule. Kwa sababu wale kule si walibana huku waka defense yote. Sasa kule si watafunguka. Kule kule sisi tunamaliza kazi.
Kwa hiyo pengine mtani wako anasema kwamba pengine shughuli imeishia pale.
Mtani si unajua mtani fix. Sisi hapa si uhakika. Kwa sababu gani? Lazima wafunguke. Wacheze mpira. Watakapofunguka sisi ndo pale pale tunapomaliza kazi. Nabi akizingua tu kule. Abebe na mabegi yake sisi akarudi Tanzania.
Kwa nini?
Akisia akarudi nyumbani tena Nabi. Abaki na mabegi yake kule kule nyumbani kwa Tunisia.
Eti anasema mtani fix kweli?
Mimi siwezi kuwa fix. Wewe mwenyewe tu unaona bwana mnyama Simba. Wewe anaelewa huyu hapa mshabiki wa Yanga ndaki kindaki anaelewa kabisa kwamba mnyama halisi, mnyama anawakilisha kimataifa. Mwenyewe lazima akubali hilo swala.
Kwa klabu bingwa.
Yeah.
Hawezi kukubali.
Siwezi nikakubali.
Kwa nini?
Hata kama anawakilisha taifa, sawa. Mimi aniletee kombe hapa, kama kalichukua kule ndo nikubali, kama mnyama kweli kaniletea kombe.
Kombe la klabu bingwa.
Yeah, sio la ligi klabu bingwa aniletee hapa ndo nikubali bwana, kweli mtani ananiwakilisha mimi. Ndo nataka kitu hicho.
Bana, umesikia anachosema?
Namsikia ndugu yangu. Ila sema nini? Mpira dakika 90 au vipi? Mpira bado si bado mpira unapigwa. Subiria matokeo yatakayotokea, sawa?
Sawa kaka, lakini mimi sijatoka kule.
Yeah.
Mimi sijatoka kimataifa. Nipo kule bado. Subiri mpaka nitoke ndo ongee kaka. Lakini mimi na uhakika 80% naenda kupindua mkeka, sio meza. Naenda kupindua mkeka kule. Ya, nao uhakika huo. Nao.
Siongee mengi sana. Jumatano si ndio wako uwanjani? Alhamdulillah tukutane Jumatano hapo. Au vipi?
Ila kiuzalendo, uzalendo sio utakuwa uombe dua kwamba mtani wetu anashiriki kimataifa, si tupo klabu bingwa.
Hamna kitu sister, wananchi hamna kitu bwana. Nabi nitakiwa bebe na mabegi, biashara kitoka hapo, yani akimaliza pale biashara kipigwa. Abaki tu nyumbani pale pale. Nabi abebe mabegi yake.
Sio kwamba mnaungana, mnailiombea taifa, mnaiombea Young Africans.
Nabi fix, Nabi hamna kitu. Nabi kasajili laini za msimu kama wani wachezaji kama laini za msimu wale. Kwamba kifurushi kikiisha, nitakiwa tupe laini.
Kivipi? Hapo sijaelewa kama vile.
Wachezaji waliosajili bwana wananchi. Wachezaji fix wale hamna kitu.
Bana, usajili mliofanya msimu huu bila shaka mlikuwa mnaufurahia.
Vifurushi bwana cha wiki, cha wiki.
Usajili ni mzuri. Kwa sababu gani? Ukija sisi hapa kwa ligi yetu ya nyumbani, si ni unbeaten.
Unajua ndugu yangu bwana Nabi.
Tena mnajiita.
Hatujafungwa na timu yoyote. Mechi ya 45 kama unavyoona mama wangu, sawa. Lakini hawa wanaongeongea sana, wana mdomo mrefu yani kama ndege gani ule mdomo kama huko wale. Sio Saidi Kisogo ule wanaongea hawa. Lakini kiukweli sisi hatujatoka bado kimataifa. Tuna 80% tunavyoenda kule tunaenda kushinda. Tunarudi hapa tunakuja kushinda, tutawanyamazisha, watakaa kimya.
Tawazamazisha.
Watakaa kimya kabisa. Mji utapoa. Kwa sababu Tanzania hakuna watu wenye mdomo kama mashabiki wa Simba. Iko live, yani iko wazi. Mashabiki wa Simba wanaongeaga sana. Sisi wananchi waga tuongee.
Mnafanya vitendo tu.
Sisi unajua mwenyewe.
Sasa nao wanataka kuona vile vitendo vya kimataifa kama wao.
Wataviona tarehe 9 Jumatano. Sio kwa Mkapa Tunisia kule. Sio kwa Mkapa kule kule Tunisia wataviona.
Katokea kama cha Kipanga.
Kuna mtu umesikia kamtaja
Kipanga ndo nani wewe?
Mwambie John.
Kipanga huko. Kuna mtu pembeni umesikia kamtaja Kipanga.
Amna, achana naye. Cha kwanza ukija Kipanga, ile timu Kipanga ni timu sawa. Lakini wale wanakula ulojo. Sisi tunakula makuku, manini, maugali, dona nini, yani wana Yanga sisi tutakushinda kule.
Miogo kibao.
Ndio maana wewe mwenyewe uliangalia mpira.
Miogo kibao.
Unamsikia anachosema?
Nimemsikia.
Semaje?
Miogo kibao.
Kwa nini aseme miogo?
Kwa sababu miogo safi tu, kwani miogo si chakula?
Biashara kubwa.
Wanajua kule wanaenda kufanya biashara.
Bana, mbona kama Nguvu hivi mshikaji wangu.
Hawezi kunishinda nguvu kwa sababu gani? Wanayanga sisi hatuongegi sana, nyinyi mnajua. Yaani nyinyi mnajua wanayanga kwa waongegi sana. Tukiongea sana tunapataga ghadhabu. Kwa sababu hapa wameshindwa kunifunga mimi.
Unaweza ukapiga ukaua.
Yaani naweza nikampiga na kwa sababu gani huyu hapa? Toka mwaka 2019 hajawahi kunifunga hata mara hiyo.
Mpira
Yeye ni sare tu. Sare kipigo. Sare kipigo. Ndio maana mimi nikifungwa na timu za nje au nikiharibu nje anafurahia sana.
Kweli?
Kweli sikatai by the way anachokiongea. Anachokiongea sikatai, mshabiki mwenzangu wa Yanga ndaki kindaki, mimi ndio Simba. Ila mpira huko mnapoenda Tunisia sio? Tarehe 5 au vipi? Si Jumatano? Taangalia matokeo ndugu yangu au vipi?
Kwani? Naomba nikuulize mtani. Kwani wananiambia nini mimi? Kwani wewe mtani wangu bwana unaniambia nini mimi nikienda kwa Tunisia? Yaani wewe unachoniambia mimi ni nini? Hebu naomba unijibu.
Mimi na bwana naombea ndugu yangu apigwe arudi nyumbani apumzike. Sina mambo mengi ya kusema, nitaongea nini labda nidanganye wananchi.
Basi sawa, ndugu yangu nimekusikia na nimekuelewa. Lakini
Unamjibu kitu gani? Maana umemuuliza swali akakujibu kwamba anachoombea.
Yeah.
Ndio nataka nimjibu sasa bwana ndugu yangu mnyama anajiita mnyama Simba, ni mnyama. Mnyama ambaye ana nyama na hatoi damu. Huyu bwana mnyama nimwambie kitu kimoja. Mimi kule siendi kufungwa wala kudraw na mtu. Nachoenda kule kutafuta ni ushindi, sina cha kupoteza. Sasa kama wewe Jumatano anategemea mimi nitafungwa, nitarudi kuna vilago, mwambie mimi nitarudi huku na furaha.
Wewe amemaliza huyo.
Kamaliza kweli.
Sema karudi na furaha.
Sio kweli, mimi nakataa hicho kitu, napinga.
Kila kitu unapinga kwa mtani.
Hawezi toka pale, hawezi toka pale.
Kwa nini?
Hawezi toka. Nabi kazi ana. Nitakiwa arudi nyumbani na mabegi abebe kabisa. Sawa? Usimsahau Nabi afu kwenda naye huko. Sawa ndugu yangu, mtani.
Nakubali tufunge show au bado kuna la ziada?
Ah, show tu iishe kwa sababu mtani nikiendelea kubishana naye ni mbishi sana. Mtani atakaye kukubali kiurahisi rahisi hata mara hiyo, hata mara moja. Wanayanga tuongee sana.
Kwa tufunge show.
Si ni unbeaten wakati nafanya kazi tu.
Nini nani?
Unbeaten yani umeshaelewa hivyo hivyo.
Nani? Sijasikia vizuri.
Kiingereza hicho.
Sio unbeaten. Imbio.
Oh,
Huyu lazima akubali mpira dakika 90 mwenyewe hawezi kukataa. Ya, hawezi kukubali matokeo. Sawa na ndugu yangu mwananchi.
Mpira hujachezwa bwana.
Ya, sawa, si Jumatano.
Haujachezwa mpira. Kwa nini nikubali?
Sio mbali.
Nitakubali.
Jumatano sio mbali.
Tusubiri siku ifike mtani.
Ya, haina shida.
Mtani bwana.
Mimi naona bwana kikao kifungwe.
Kikao kweli kifungwe.
Naam.
Sawa, Nani?
Sio unbeaten, unbeaten. Unbeaten.
Shukrani sana.
Nakubali. Upite na kesho.
Oe.
Oya Mwego.
Shukrani sana.
Asante Mwego.